Mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Nuru Edward TV, ni kualike kwa mara nyingine tena kufuatilia chaneli yetu ya Nuru Edward TV kukuletea taarifa mbalimbali zilizojili kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, na bado tumejikita katika jiji letu la Arusha. Leo hii ninakuletea taarifa kuhusiana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye kata ya Levolosi ndani ya jiji la Arusha, Mheshimiwa Abasi Haji. Yeye amekuja na matumaini mapya kwa wakazi wa kata ya Levolosi katika jiji la Arusha kwa mkakati mbalimbali katika kuwasaidia vijana, akina mama, wazee pamoja na walemavu na makundi maalumu kwenye kata ya Levolosi. Mheshimiwa Abasi Haji aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye kata ya Levolosi kwa ajili ya kuwania nafasi ya udiwani wa kata ya Levolosi, ambapo hii leo amewathibitishia wananchi wa kata ya Levolosi kwamba kamwe hawatajuta, bali ataonyesha dhamira yake ya dhati kabisa katika kuhudumia shughuli mzima za maendeleo katika maeneo mbalimbali na nyanja mbalimbali kwenye kata ya Levolosi katika jiji la Arusha. Akiongea na chaneli ya Nuru Edward TV leo hii, Mheshimiwa Abasi Haji na hapa anasimulia ili yale ambayo amekusudia kuyafanya kwenye kata ya Levolosi endapo tu atapata ridhaa wananchi kuongoza kwenye miaka 5, hakika atawahudumia mengi kabisa katika kata ya Levolosi katika jiji la Arusha. Karibu kumsikiliza na kumtazama Mheshimiwa Abasi Haji akija na mipango kabambe ya kuwasaidia wananchi wa kata ya Levolosi. Mimi naitwa Jacob Simba. Karibu katika chaneli yetu ya Nuru Edward TV.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abbas Haji. Nimepitishwa na chama changu kugombea nafasi ya udiwani kata ya Levolosi. Matarajio yetu ni makubwa ya kufanya mabadiliko mengi, kwa sababu kwa wakati tuliopo tunatakiwa tutambue kwanza kwamba kata yetu ya Levolosi ni kata muhimu sana. Ndiyo inayopokea wageni wengi jijini Arusha. Kwa hiyo tunatakiwa tuendane na hali ilivyo, lakini tunatakiwa pia tuendane na wageni wetu wakija wajua wamefika Arusha. Kwa hiyo kwa kifupi tuna mambo mengi ambayo tunayalenga kwenda kuyajengea hoja na kuyatetea ili Levolosi iwe na mabadiliko. Tuna barabara kadhaa ambazo hazijakamilika kwa kiwango cha lami. Tuna taa za barabarani ambazo hazijakamilika, zimeanza, ni miradi imeanza hiyo. Rais Samia aliteremsha hela huku chini na miradi hiyo iliendelea, lakini kuna mahali hapo katikati ilisimama kidogo. Ni matarajio yetu kwamba tunaenda kufanya makubwa, tunakwenda kufanya Arusha iendane na yani tukisema Levolosi tunamaanisha Arusha. Tunataka kijiografia kata yetu ni ya kibiashara, na kwa sababu ni ya kibiashara maanake watu wengi kibiashara wao wanakuja kufanyia biashara hapa, kuchukua biashara zao kwenda kupeleka wilaya zingine, lakini kwenye kata zingine wanategemea Levolosi. Lakini wasafiri wengi barabara yao ya kutoka mjini kwenda nje ya mji ni hii hapa ambayo huwa lazima wapite. Kwa hiyo tunataka iendane. Tuna miradi kadhaa ambayo ilikuwa imeanza kwa awamu ya kwanza, tutakwenda kumalizia. Tuna OPDs, tuna shule yetu pia imekuwa ni chakavu, lakini tuna barabara ambazo tunakwenda kuzimalizia. Tunaamini kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakwenda kufanya vizuri. Lakini tuna watu ambao kwa safari hii tuna mbunge ambaye tunaamini anataka maendeleo ya Wanaarusha. Kwa hiyo tukishiriki na kumsaidia kuibua kutoka huku chini, yatakuwa ni rahisi kuyafanyia na kuyafikia kufikia malengo yetu. Lakini lazima tujifikirie tena nje ya boksi. Tunasema tutatengeneza ajira kwa vijana. Tuna investors wengi ambao wako kwenye kata yetu. Ni namna moja au mbili kutengeneza baadhi ya vipindi ili kuona wao wanaweza kusaidia vipi na kurudisha angalau asilimia fulani kwa wananchi wa Levolosi. Tukiwa tuna maana kwamba kurudisha sio kuwapa fedha watu, ni angalau kuwashika vijana wetu mkono waingie makazini. Lakini pia tuna vijana ambao ni wasomi, inawezekana kwa namna moja au nyingine hawakupata fursa mahali pengine, wanaweza kupata kupitia vipindi hivyo. Kwa hiyo tunafikiria nje ya box pia kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Lakini tunafikiria kwamba kwa namna gani kupitia ilani yetu itekelezwe kwa asilimia 100 kama ilivyotekelezwa ilani iliyopita. Kwa hiyo matarajio yetu kwa wana Levolosi ni makubwa pia, pamoja na wao wametuamini, wajumbe wametuamini, lakini tunaamini kwamba na sisi hatutawaangusha. Hilo ni deni kubwa kwetu.
Tuko kwa ajili ya kuwahudumia wao, lakini tunataka tuwahudumie, tukatawale pamoja, sio tuwatawale wananchi. Kawaida watu huwa ukishachaguliwa unataka wewe ndio umeshakuwa kiongozi, kwa hiyo watu wote wanatakiwa wakusikilize wewe. Lakini tunataka tuibue. Unajua mfumo wa serikali yetu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tukianza kule chini kwenye serikali za mitaa, tunaanza kuibua kero zilizokuwa chini, alafu tunapeleka kwenye ODC, kikao cha maendeleo ya chakata, alafu pale mnapitisha ndio kinaenda halmashauri kwenye baraza. Kwa hiyo tukisimama vizuri na wenye viti wetu, na kwa bahati nzuri wenye viti wote wawili kwenye mitaa yetu miwili ni wa Chama cha Mapinduzi. Tukipanga vizuri, tukikaa vizuri, maanake tutawagusa wananchi kwa kiwango kile ambacho tunaamini kwamba tutakuwa tunatawala pamoja na sio tunawatawala wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi tuseme ilani itatekelezeka, tutaenda kusimamia. Tumepokea ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuinadi, lakini baada ya kuinadi tukipewa ridhaa na wananchi, tutakwenda kuisimamia kwamba sasa yatimizike yale ambayo tunafikiri ni mambo bora ambayo wananchi wanayatamani kuyaona kutoka kwenye serikali ya CCM.
Mheshimiwa mgombea, pamoja na maneno mazuri ambayo hakika wananchi wa kata ya Levolosi watapata matumaini mapya kutoka kwako, lakini kuna jambo hili la swala zima la soko la kibiashara ambapo kuna soko kwenye eneo lako kwenye kata ya Levolosi ambapo hivi sasa soko hilo limevunjwa na kujengwa soko upya. Mahofu ya wananchi, pengine wale walikuwa wanafanya biashara katika soko la Kilombero, pengine wengine wataweza kupata nafasi, kupoteza nafasi zao na kuingizwa watu wengine, lakini pia wamekuwa na hofu wapi watafanya biashara baada ya soko na litamalizika lini. Labda kwa kutoa hofu wanafanya biashara, hasa upande wa kina mama, wamekuwa wakijiuliza hili sana, na pewe kama mgombea wanasema pengine atatuambia jambo gani la kututia faraja mgombea wetu.
Kwa hakika mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kwa mawazo yangu, hakuna mtu ambaye anaweza kukosa nafasi katika wale wafanyabiashara waliokuwa pale sokoni. Cha kwanza kabisa tunaamini kwamba tunataka wamachinga wa graduate watoke kwenye umachinga waanze kuwa wafanyabiashara wa kawaida ambao wanaanza kulipa ushuru. Maana yake tunahitaji ushuru. Sasa cha kwanza kabisa mimi naamini kwamba watagraduate wale waliokuwa soko namba 68 na kuingia huko. Kwanza.